Jambo hilo nyie mmeanza kutekeleza kwa vitendo, na nimefurahi kusikia hata mipango iliyopo kuwa mwaka huu wa fedha tutajenga vituo vya afya vitatu sisi wenyewe. Jamani, sio jambo dogo. Hizi hadithi hatukuwahi kuzisikia miaka michache nyuma ilikopita, tumeanza kuzisikia masikioni sasa. Hamtakuja, hatutaki watu wafe, lakini tunajua kufa ni wajibu, hauepukiki. Hamtakuja kuhangaika kuchukua miili ya marehemu kule mkoani, mtahifadhi hapa hapa. Hakutakuwa na shida ya wagonjwa kulala, watalala wakina mama hapa hapa. Hakutakuwa na shida ya kujifungua, wakina mama watafanyiwa operation hapa hapa. Jamani, Nyankumbu oye! Haya ni mambo makubwa sana na ni historia ya kujivunia kwenye historia ya kata yetu ya Nyankumbu. Naamini diwani atatembea kifua mbele akisema haya majengo hayakuwepo na sasa yapo. Mheshimiwa mbunge atatembea kifua mbele akisema haya hayakuwepo lakini sasa yapo, kwa sababu nao ndio kazi yao kwenda kutetea wananchi. Lakini kutetea ni moja, lakini kufanikiwa utetezi wako ukaonyesha matunda ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ukiona imetokea ujue kuna watu wamefanya bidii. Lakini kumesema swala la tija ya mradi huu kuwa je, ni kweli nyumba ile ni milioni 36? Ni kweli nyumba ile ni milioni 62, 59 au karibu 60?
Baraka, mwambie Darozi akupe kadi uniletee, hii imejaa.
Ni kweli gharama hizi zimeendana? Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie, ofisi yangu pale mkoani tumeunda timu maalum ya kuanza kukagua miradi.
Darozi.
Hiyo ni kazi yao, wataifanya ya kukagua miradi kwa undani, kuhakikisha fedha zote zinazotolewa kwa ajili ya miradi zinatumika kadiri zilivyotakiwa kutumika, kwa sababu ni maelekezo ya serikali kuwa hela ikitoka itumike sawasawa, kwa sababu ni haki ya wananchi kupata haki yao ya huduma. Sasa sie ikatolewa milioni 60, kumbe imetumika saiti milioni 50, kumi haieleweki. Haya yatafuatiliwa kwa undani na tutahakikisha kweli miradi inayojengwa kwa force account ionekane kweli ni force account na sio mkandarasi ambaye analipwa fedha nyingi kwa mradi mmoja. Kwa hiyo jambo hili tutalifanyia kazi na tutapita na wataalamu hao watapita na kituo hiki cha afya kuhakikisha fedha aliyoisema ndio inayotumika. Kama ipo iliyoenda kinyume, lazima tutachukua hatua, lazima fedha hiyo irudi kutumikia wananchi.
Hii kazi inayofanyika hapa ni kazi yake mara baada ya uchaguzi. Katika vitu ambavyo alisema anatamani kuona tunafanya naye pamoja haraka ni kupanua uwezo wa kituo cha afya cha Nyankumbu ili kiweze kusaidia wananchi ambao wengi wanatibiwa kwa gharama kubwa katika hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tulikuja hapa tukafanya ziara, tukakutana na watumishi, tukakuta walikuwa wanajenga jengo moja ambalo huwa wanasave pesa kutokana na mapato, limekwama. Kwa hiyo nikaazimia na tukatoa maelekezo kwa mkurugenzi kujenga kituo hiki, kutenga fedha milioni 500 na kujenga sawasawa na formula inayotumiwa na wizara bila fedha nyingine yoyote iwe ya CSR, EP4R wala wananchi. Kwa hiyo fedha hizi 100% tumezitenga kutoka kwenye mapato ya ndani. Na kwa nini tulisema tunataka tujenge kituo ambacho hakina kabisa mchanganyiko wa mapato? Kwa sababu kila mradi uliokuwa ukitolewa taarifa, kuna pesa ya GGM, kuna pesa ya mbunge, kuna nguvu za wananchi, kuna EP4R. Kwa hiyo quantification, nimeongea Kisukuma, namna ambavyo unaweza ukatoa mchanganuo inakuwa shida. Ukiwaambia wananchi tunakusanya bilioni 8, lakini hakuna mradi hata mmoja ambao umejitegemea, wananchi wanaona kama pesa yao inaliwa. Kwa hiyo tukasema tunapeleka Nyankumbu milioni 500 zitakazoanza zero mpaka kumaliza kwa gharama zetu za mapato ya ndani. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakukaribisha sana katika mkoa wetu wa Geita, lakini hususan kituo hiki cha Nyankumbu kinahudumia wagonjwa wengi sana. Na mimi naamini wagonjwa wakipata huduma nzuri hapa, Hospitali ya mkoa itakuwa na wagonjwa wachache, lakini pia hapa ni gharama nafuu zaidi kuliko hospitali ya mkoa, lakini hapa dawa huwa zipo nyingi zaidi kuliko hospitali ya mkoa. Kinachopungua hapa ilikuwa ni majengo maalum ya upasuaji, lakini majengo mengine kama unavyosikia theater, laundry na vitu vingine ambavyo tumesema tuviweke kwenye awamu hii. Moja ya swali langu la msingi ilikuwa ni kama kuna wodi ya wanaume. Mganga amenijibu kwamba wodi ya wanaume ipo kwa sababu wagonjwa sio wanawake peke yake na wanaume wanaugua. Kwa hiyo hilo tunaenda nalo pamoja, na mheshimiwa nikuhakikishie kwamba kwa kuwa inajengwa kwa mapato ya ndani na pesa tulitenga tunazo, hospitali hii itakwenda kama inavyoenda mpaka itakamilika.
Kabla ya haya majengo kuanza kujengwa, changamoto iliyokuwa hapa, unafika hapa unaambiwa uende wapi?
Sasa tutakuwa tunaelekea eneo la Mwatulole kule karibu na Fadhili Bucha, na kisha baada ya hapo tutaelekea Nyakata.
Mkoani pale. Sasa unajiuliza hapa hamna huduma.
Kwa hiyo tuombe wananchi wote mliokusanyika hapa, tunawapongeza, endeleeni kupiga kazi ili tuhakikishe mambo yanasonga mbele.
Huduma zinakuwepo, lakini sasa wahudumu wenyewe ndio wanapokuambia kwenda kule, inabidi tu na wewe uende kule. Lakini siku zingine watu wanakuja wajawazito hapa wanajifungulia njiani. Kuna wakina mama wawili kama waliwahi kujifungulia njiani. Wanaenda wapi? Wameambiwa kwenda mkoani kule. Ila kama yatakamilika haya, ina maana huduma itakuwa nzuri, haina haja ya kuambiwa kwenda mkoani.